Mtazamaji wa Sema TV, habari za wakati huu. Karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo vinakupa fursa wewe mtazamaji wetu kuweza kujifunza kwa kina mambo mbalimbali yanayohusiana na sekta mbalimbali. Leo tuko hapa katika hoteli ya St. Gaspar jijini Dodoma, makao makuu, mahali ambapo kuna mkutano mkubwa kabisa unaowajumuisha wadau wa sekta ya kilimo, hususan wale ambao wanajishughulisha na teknolojia mbalimbali za kuongeza thamani na tija katika kilimo. Na hapa mkutano huu umeandaliwa na wenzetu wa AMDT, na hapa nipo katika banda la moja kati ya washiriki ambao wanashiriki katika mkutano huu. Hawa wanajulikana kama TAST. Yeye atajieleza kwa kina jina lake, cheo chake na kwa nini wako hapa na kampuni yake inajishughulisha na nini hasa. Karibu sana tuweze kusikia kwa kina. Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Labda ungejitambulisha majina yako, kampuni yako na tuambie mmeleta teknolojia gani katika maonyesho haya.
Kwa majina naitwa Engineer Miki Shija, natokea kampuni ya kilimo TAST, ambayo TAST kirefu chake ni Tanzania Agriculture Service and Training, ambayo tuko Morogoro, Mbuyuni Mkambarani, barabara kuu ya kutoka Morogoro kuelekea Dar es Salaam. Leo tumeshiriki maonesho haya ambayo yameandaliwa na AMDT, Agriculture Marketing Development Trust hapa Dodoma. Kwa hiyo tumekuja na teknolojia, tuna teknolojia ambazo ni nyingi ambazo tumekuja nazo leo. Cha kwanza tumekuja kuonesha vifaa vya umwagiliaji ambao tunaita irrigation machines, lakini pia tumekuja pia kuonesha vifaa vya upandaji tunaita rice transplanter machines, ambayo hivi vifaa ni vya kupanda zao la mpunga. Kwa hiyo tukianza moja kwa moja kwenye swala la irrigation, tuna mashine ziko mbalimbali kama unavyoona ziko hapa. Kuna mashine kama hizi ambazo ni tunaita ni jet series sprinklers ambazo zinatumika kwa ajili ya kurusha maji na kusambaza na kumwagilia mazao shambani. Lakini pia tuna sprinklers ambazo ni atom series ambazo tunaziona ziko pale mbele, ambazo tuna different size na zenyewe huwa tunazitumia kwa ajili ya kuweza kumwagilia mazao. Lakini hapa mbele yangu pia muona nimeshika mashine hii, ni mashine ya kupanda mpunga ambayo tunaita rice transplanter machine. Pia tunazo size nyingi. Hii mashine inapanda laini 6, lakini tunazo nyingine ambazo zinapanda laini 4 na kuna nyingine zinapanda laini 11, kuna nyingine zinapanda laini 24. Kwa hiyo itategemea na ukubwa wa eneo ambalo unalo unataka uweze kupandikiza mpunga wako. Umeona? Kwa nini tumekuja na teknolojia hii? Teknolojia tumekuja nayo kwa sababu inamsaidia mkulima badala ya kutumia watu 20 au 30 kupanda eneo la eka moja. Sasa kwa kutumia mashine kama hii tunatumia mtu mmoja tu, anakuwa ameweka kitalu chake msawazo hapa, kwa hiyo anakuwa anatembea mashine, kwa sababu inatumia mafuta, kwa hiyo inakuwa inapanda huku huyu mtu akiwa yuko mbele anaiongoza hii mashine. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, maana yake tunatumia muda mchache kuweza kufanya uzalishaji mkubwa. Kwa hiyo mimi ningependa kuweza kuwashauri wakulima na wadau mbalimbali kuja kutumia teknolojia hizi za kwanza za kupanda mpunga, kwa maana ya kwamba inaweza zikaongeza uzalishaji. Kwa hiyo mtu kwa mpunga wa kupandikiza anaweza akapata kati ya gunia 40 hadi gunia 50 kama ataweza kuzingatia pia taratibu nyingine za uandaji wa shamba. Lakini pia kwa mashine zetu za umwagiliaji, badala ya kuweza kuhangaika kipindi kile cha kiangazi, sasa kwa kutumia sisi TAST, maana yake wanaweza wakapata mashine kama hizi na kipindi cha kiangazi wakaweza kumwagilia mazao yao vizuri bila kuwa na changamoto zozote za kuweza kupoteza mazao wakati wa kiangazi kikali. Yeah. Kwa sisi kama TAST unaweza mkatupata kwa mawasiliano yetu ambayo ni 0719 20 6000, au mkatupata kwa mawasiliano yetu mengine ni 0753 662203. Kwa hiyo tunapatikana Morogoro, Mbuyuni, Mkambarani. Napenda kuwakaribisha sana.
Asante. Labda kwa mkulima wa kawaida wa mpunga ambaye sasa anatutazama na atakuwa amevutika na hizi teknolojia ambazo mmezileta, labda upatikanaji wake kwa maana ya unafuu katika bei. Tunajua wakulima wengi kipato wengine sio rafiki sana, inawezekana natamani kupata hizi mashine, labda kuna mfumo upi rahisi wa kuwasaidia wakulima wa kawaida wadogo kuweza kumiliki mashine kama hizi? Labda mna mfumo wote wa malipo kidogo kidogo, ama mnawasaidia vipi? Kuna maeneo ambayo mnaweza mkaunganisha wakulima na mabenki yanayotoa fedha, au kuna mifumo gani rahisi ambayo mmeiweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba teknolojia hii inawafikia wakulima ili kuweza kuleta manufaa yanayotakiwa?
Ni kweli kuhusiana na swala la gharama, hii mifumo mfano kama hizi mashine gharama zake ni nafuu sana. Lakini pia hatuna saizi hii tu, tuna saizi pia zile ndogo ambazo zinapanda laini 4 ambazo gharama zake pia ni ndogo sana, ni chini ya milioni 5. Inakuwa ni gharama ndogo sana, lakini inapanda eka 1 kwa saa 1. Lakini pia achilia mbali kwa wale wateja ambao watanunua cash, kuna wateja wengine ambao tuna option ya mkopo. Kwa hiyo si lazima uwe na cash. Kwa hiyo tunafanya kazi na taasisi mbalimbali za ambazo zinatoa support ya kifedha. Kwa hiyo kupitia hizi taasisi mkulima anaweza akaja kwetu akalipa kiwango fulani kati ya asilimia 30 hadi 40. Zeni baada ya hapo akakabidhiwa hii mashine, akawa akaitumia. Kwa hiyo akishaitumia baada sasa ya kuwa ameshapanda mpunga wake amevuna, sasa anaweza sasa akaweza kufanya marejesho ya ile asilimia zilizobakia kidogo kidogo. Kwa hiyo inawezekana ikawa ndani ya kipindi cha miezi 6 hadi mwaka mmoja. Kwa hiyo wakulima wasiogope kuja kupata teknolojia kama hii. Kwa hiyo kama hata hawana fedha, basi kuna option za taasisi za kifedha zinaweza zikawasupport. Lakini pia kwa wale watu ambao wanakuwa wana kipato, basi wanaweza wakanunua hizi mashine kwa gharama ambayo ina range kati ya milioni 5 kushuka chini, ambayo mtu anaweza akamudu.